Hii manyumba yote tunajenga Kenya, hakuna deni ya mtu tumekopa. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nilisema tutakomesha mambo ya kutafuta madeni kiholela. Tumepunguza mambo ya madeni. Tumehakikisha ya kwamba we are living within our means. Tumeimarisha mambo ya uchumi wa Kenya. Tumepanga elimu ya watoto wetu. Mimi leo naenda kufungua madarasa ya watoto wa Nairobi County. Tumejenga madarasa 314, wabunge wamejenga madarasa 500 ili tuongeze nafasi ya masomo ya watoto wetu hapa Nairobi County. Nyinyi mnasema tuendelee ama tuendelee, my friends? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nafurahi sana kama rais wa nchi hii kwa sababu Kenya inaanza kubadilika na inabadilika kwa sababu ya ile mpango tumeweka, mpango ya kuimarisha uchumi, mpango wa kusomesha watoto wetu, mpango wa kuzalisha chakula, mpango wa kuzalisha ajira kama vile tunavyofanya katika hii kiwanja hapa leo, kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata riziki. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi. Kwa hivyo wale wananipigia makelele, wanazunguka, oh, sijui Kasongo, oh, sijui one term. Mimi nataka niwaambie, my friends, mambo bado, tulizeni boli. Mimi bado niko kazini. Mimi nitafungua shati, nitakaza kamba, tutaonana na nyinyi mundu khu mundu. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wao watakuja na ukabila yao, watakuja na sarakasi yao, watakuja na vitimbi, watakuja na Kasongo. Mimi nitakuja na hawa vijana, kwa sababu hawa vijana wamepata kazi hapa affordable housing. Mimi nitakuja na affordable housing. Mimi nitakuja na mambo ya uchumi, nitakuja na vile tumesomesha watoto wetu. Tutakutana kiwanja. Hawa Wakenya ni watu wako na akili, watachaguana na watachagua sisi twende mbele pamoja.